Chala, kitabu kimefanya nini?
Kitabu?
Eh, wewe si umeota kitabu hapo? Na maana umeota kitabu changu mimi?
Ah, Ariana, mimi sijaota kitabu chako. Ni ndoto tu za hapa na pale. Kwani mimi nimesema kitabu hapa?
Wewe si umeamka hapo umesema kitabu au? Ah. Alafu sikia nikwambie. Utakachoota kuhusu kitabu naomba uniambie. Au kuhusiana na mimi chochote kile niambie, umesikia? Maana mimi nikipata hicho kitabu kijiji kizima kitaishi kwa amani na kwa furaha. Na mimi ndo nitakayotawala hicho kijiji. Sijui umenielewa?
Sawa Ariana. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Ukifikiria, ukipata jibu, utanitafuta.
Enyi mizimu ya kijiji cha Songwe na wazee wote mliozikwa katika ardhi hii ya Songwe, kama ilivyo ada ya kijiji, kamanda wa himaya lazima aje kuzindikwa eneo hili. Na mimi Kiwembe Makali Makata, kama nilivyomzindika Chala kuwa kamanda wa hiki kijiji, na ndivyo hivyo hivyo namzindika Ndimu Chachu kuwa kamanda wa hiki kijiji, na Chala namuondoa katika utawala. Wazee wangu, kama mlivyonichagua mimi kuwa mtabiri, naombeni mumpokee na Ndimu Chachu kuwa kamanda wa hiki kijiji, na namkabidhi mali zote na maendeleo ya kijiji, yeye ndiyo atakayeyasimamia. Lapata sada badakalasa, lapata sada kabalasa, lapata sada kabalasa, lapata sada kabalasa, lapata sada kabalasa.
Na hapa mbele ya mizimu ya Songwe nitakutumikia na sitoenda kinyume na wewe. Nitafanya kila jambo ambalo utaniagiza wewe, na wewe utaenda kinyume na wewe nitamwadhibu kupitia mikono yangu mimi mwenyewe.
Mizimu ishakupokea kuwa kamanda wa hiki kijiji. Sasa utafanya kazi kwa kupitia amri yangu mimi. Kilichobaki kwa upande wangu ni kukishika kitabu katika mkono wangu na kwenda kukitawala kijiji.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya kila kitu ambacho utaniagiza, na yote kama tatokea tena kinyume na wewe nitamwadhibu kupitia mkono wangu mimi mwenyewe.
Kiti cha enzi kimekaa takribani miaka mingi bila kukaa mtawala pale. Ni muda sasa wa kwenda kukikamata.
Kulingana na mambo ulionieleza, naona kuna kitu naanza kukipata sasa. Maana umenieleza kwamba umeota ndoto kuhusu Yolanda. Wakati unakuja hapa nyumbani umepishana na Yolanda, na alikuwa akinieleza kuhusu habari hizo hizo ambazo wewe umenieleza hapa. Na hata hivyo, nilipokuwa nikikufuata mlimani Songwe, nilikutana na Kiwembe akiwa amevaa sura yako. Sasa nikashindwa kutambua na nikaweza kumpa ile siri ambayo ilitakiwa nikupe wewe. Sasa sijui hata nifanyaje, maana kichwa changu kwa sasa hivi kimeshavurugika.
Kiukweli nabaki njia panda, alafu kichwa changu kinaona kimebeba mzigo mzito sana ambao siwezi kuistahimili kwa sasa. Maneno mnaoniambia ni maneno mazito sana. Nimeota ndoto, alafu unaniambia kwamba nilichokiota umekuja kukisikia kwa mwenyewe niliyomuota. Nimebaki katika mtihani mkubwa sana, kwa sababu hata ARYANA sio yule ambaye tunamtegemea kama unavyofikiria. Amekuwa na maamuzi magumu sana, na anapoamua kitu huwa hafikirii wala kujali kwamba kuna madhara gani.
We ARYANA! ARYANA! Nimekwambia niache, niache nikafanye kazi yangu. Lazima nikichukua kitabu. Sitaki. ARYANA, usiende huko. Nimekwambia sitaki, naenda. Usinisogelee, je, utakufa ARYANA. Niache nikachukua ili nifanye kazi yangu. Nachukua kwanza afu ndo waweza kunifundisha ama kunisomesha hayo maneno. Mimi niache kwanza nikachukue. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Kwani wakati wangu si umeshafika? Wakati wangu si umeshafika? ARYANA, acha kuwa mbishi ARYANA. Nachukua ili unifundishe. Ngoja kwanza nikichukua afu ndo nifundishe vizuri. Kwani nikiacha hapa hapa? Nachukua vizuri tu. Utakufa. Niache. Haya.
Kuza! Kuza! Mila na desturi za hiki kijiji huwa zinasemaje pindi utakapomwona kamanda mkuu mbele yako?
Anatakiwa kupewa heshima kama kamanda.
Kwa hiyo unataka heshima ichukue kwa nguvu, si ndio? Embu mpe heshima yake kabla hajaichukua kwa nguvu.
Hichi kitabu ni cha kwangu. Sasa maandishi si haya? Alafu hii ni lugha gani? Mbona kama naijua? Mwe, ne, ne, mwe, ne.
Siku zote hakuna mtihani mwepesi, ni lazima upambane ili upate matokeo mazuri. Ariana,
Ariana? Ariana kafanya nini?
Hata nikikueleza kwa sasa huwezi kunielewa, ila wahi Mlima Songwe na wahi katikati ya lile jiwe.
Sawa.
Ni nini kimemkuta Ariana? Mbona kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mazito, yanazidi kunichanganya. Sasa hapa sielewi nifanyeje.
Moriana?
Kwani Moriana ndo nani wewe?
Huu ni ujio wa shetani mwingine sasa. Itabidi tumuue kabla hajafika hapa kijijini. Nifate.
Wewe ni nani? Na ni nini kimemkuta Ariana yuko ndani ya jiwe?